Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole, bado amezidi kumwandama kweli kweli Tanasha Donna Oketch kwa yeye kuweza kufanya hii surgery, sijui ni surgery sijui ni nini ya mdomo, kuweka hizi lipo fillers na kusababisha mdomo wake kuwa katika mwonekano fulani hivi ambao watu wengi design kama hawajauelewa. Na hapa Juma Lokole amekuja na kuposti picha na kuja na kusema kwamba da, anasema sasa da au basi jamani, kunguru kanyea sinia la chapati, kunguru kanyea sinia la chapati, akaweka emoji za kulia na kusema da. Huyu akaja akasema kwamba kaa jamani, kama kaumwa na nyuki jamani, wanawake. Dida akaja akasema Juma, surgery ni kama ulevi, anasema ina ujinga mwingi sana, yaani ukianza na mdomo utatanua mpaka vidole viwe kama tangawizi, yaani ni kama ulevi mwingine. Usishangae kesho amefanya ya masikio. Akaja akasema na asipoangalia atakuwa kafanana na nyau. Anasema nilipomuonaga mdada mrembo top model wa nje sahizi, kwamba nilimuonaga mdada mrembo top model wa nje sasa hivi anajuta mpaka anajuta paka si paka shida tupu. Anasema Tanasha Donna Oketch, please usi haribu uzuri wako. Okay, huyu hapa anasema nilimuonaga mdada mrembo top model wa nje sasa hivi anajuta paka si paka. Huyu akaja akasema pia kwamba amekuwa na domo kama pua ya nguruwe, Waturuki sio watu wazuri aisee. Dorastini unajiharibu mdomo. Huyu akaja akasema kwamba ni kama kujichubua kama so huyu hapo wako wanamshambulia Dida. Huyu akaja akasema kwamba ni kama kujichubua kama wewe ulivyoanza ukiwa binti, yani unakuwa huachi, hiko kitu kiko damuni. By the way, kila mtu ana kilevi chake, wengine tattoo, wengine surgery, wengine kujichubua, wengine kujitoa, yani mradi ni taflani. So hapa watu wengi kweli kweli, wengine wanamsupport Dida, wengine wanasema by the way wote wanamsupport Dida hapa kwamba bwana surgery ni kama kilevi, ukifanya kimoja utafanya na kingine. Yakaja akasema Dida ewa kama pepo la tatuu, mwisho mwili unakuwa kama gazeti la mwanahalisi wa kivule. Huyu akaja akasema kwamba Dida umeongea point, yes kabisa. Kashakuwa addicted na surgery, kesho anaweza kufanya mpaka masikio. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Dida, wewe huna muda huo wa ujinga, piga kazi shogangu, achana na hizo. Yakaja akasema Dida, mwisho wa siku mtu unakuwa kama kinyago cha mpapure. Huyu akaja akasema kwamba Dida, hivi haiwezekani mmoja akaoza kalio ili iwe fundisho kwa wengine, mambo ya kijinga waache. Huyu akaja akasema kwamba Dida anasema kabisa ise, alianza na shepu ya kiuno, leo karibu mdomo, kesho atafanya dimples ka. Huyu akaja akasema sijui amefanya surgery ya komwe jamani, au uzuri wake wote haukumtosha. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba na alikuwa nao uzuri aisee, si haba. Yakaja akasema pia kwamba umesemaje hapo, kafanya nini komwe? Au nimesoma vibaya? Komwe kama la. Yakaja akasema kwamba Team Natural Zuchu, gonga like hapa tusonge mbele. Team Natural Zuchu. Yakaja akasema kwa kweli pia ana hofu ya Mungu, hawezi kufanya huo ujinga. Kwa sababu kwamba nyie huku Zuchu ni wa kienyeji. Anasema kwamba yule yuko na utamu wake na sio shida zake. Yakaja akasema kwamba ushasema mpenzi, siongezi wala sipunguzi. Kasa kwamba na wewe endelea kumnanga tu Zuchu. Anasema kwamba maana Mungu hafundishwi, wote kawaumba yeye. Yakaja akasema Diamond amhurumie huyu dada amuoe, maana sasa kinachofuata ni kuvuta mashavu na kujaza manyonyo ili mradi tu amtege Diamond. Yakaja akasema kwamba anaonaje mtu anaoaje mtu kajaribu hivyo? Kasa kwamba wewe naye amtege Diamond, kwani si wameshaachana na mahusiano yake mengine. Tatizo mnajua wanaume Tatizo mnajua mwanaume mzuri mwenye hela ni Diamond tu, hakuna vijana wengine. Huyu akaja akasema huko Kenya wako wanaume kibao, aje amtege Diamond. Huyu akaja akasema na wametangaza Kenya inaongoza kwa wanaume mahandsome Afrika. Huyu akaja akasema sasa ndio hapo sasa. Alafu angaike na huyu mbongo wakati huko kwao matajiri kibao. Huyu akaja akasema namuonea wivu Tanasha kwa Diamond wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa nimuonee wivu Tanasha kwa Diamond, mimi huyo Diamond ni nani kwangu? Au huyo Tanasha ni nani kwangu? Kwanza sifagilie ujinga mimi, hao wote siwafagilii hata siku moja. Huyu akaja akasema pia kwamba hii comment section is just for full of people who can't understand what you mean. Sijibishani na wewe, let them have it all. Yakaja akasema kwamba kumbe huyu naye akili hana eh. Yakaja akasema mdomo kama eti uchi wa ng'ombe. Yakaja akasema nimeelewa kwa nini Diamond anampenda Zuchu. Jamani, wanawake tujifunze kutoka kwa Zuchu, anajikubali jinsi alivyo. Hata hana wasiwasi. Zuchu ni mzuri mashallah. Kwa sababu kwamba huyo Zuchu mpe muda tu, kwa sababu kwamba hana huo upuuzi na hofu ya Mungu, kelele na kwamba kalale na Malkia Kopa amepewa full confidence. So ndio hivyo. Na huyu akaja akasema chizi huyu na mwenzie na wenzie wote walioenda kumkosoa Mwenyezi Mungu aliyowaumba, akili zao wote ziko makalioni, wamekaa kama majini manyonya damu. Haswa yule malaika nilikuwa nampenda sana yule dada, sasa hivi sijui namuona kama jini mnyonya damu. Huyu akaja akasema unaonekana unaumia sana na bado, kwa sababu kwamba kumbe watu wanapenda midomo mikubwa kama ya Diamond mpaka wameenda kufanya SURGERY. Huyu akaja akasema hapana, hajapendeza nazo aisee. Kwa
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.